Alice K,
Yes.
habari ya jioni.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu. Tukupigia simu kutoka Radio 47.
Aha.
Yaani nafurahi sana kwamba tumesikia sauti yako Alice K. Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, where we call someone wanatuambia one memorable thing katika maisha yao ambayo hawawezi kuisahau.
Aha. Mhm. Okay.
Ni kitu gani hicho?
Aha. There are so many, lakini kuna hii moja.
Ile ina stand out.
Ile ili stand out ni ile wakati niliokoka.
Okay.
Like I gave my life to Christ.
All right.
And then few weeks later, pastor akanituma mahali niende nikahubiri.
Ehe.
From there, like it was not easy kwa sababu mi nilikuwa mchanga sana in terms of faith. So akaniambia nakutuma pale University of Nairobi, pale hapa Kabete, uende ukahubiri and then make sure the souls come to church on Sunday.
Yes. Yes.
So nikatoka hiyo siku nikaenda kuhubiri kama natetemeka, and then after nishamaliza nikawauliza, okay, ni nani hapa angependa kupeana maisha yake, like who would like to give their life to Christ?
No. Yes.
Wakaniambia, nikaona watu wanainua mikono juu. To me that was a time in my life that I can never forget.
Ehe.
I never imagined that naweza fanya kitu kama hiyo kwa maisha yangu.
Wow. Unaweza convince wasee wamkumbatie Mungu.
Sikuwa na imagine naweza convince mtu kabisa kabisa I give life yake to Christ.
Na wewe mwenyewe bado faith yako iko down. Faith yako haijakuwa strong.
Ndio hiyo sasa kabisa.
Wow.
Amazing. Unajua mimi nilikuwa nafikiria nini?
Yeah.
Umeanza hiyo story vizuri, nikafikiria ulivyomaliza baada ya kwamba umeshawapreachia umemaliza, ati microphone ilikuwa off.
Sasa wangesikiaje mambo ya kuokoka? Wow.
Wow,
No.
Na
amazing stuff.
Yeah.
paka sasa faith yako iko strong tu.
Kabisa. So from there nikaanza kutumwa sasa kwa crusade, vitu kama hivyo tu.
Naam. Hakika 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 hawaja kuconvince uingie kwa ile kitu.
Hadi
Gaki?
Alice, umehubiri kwa muda gani?
Yes. Well, mi si pastor. I'm just a minister. Like I don't, it's not my job to preach, but I always share the word of God whenever I go.
Okay.
Yeah.
Wow.
How many years?
I will say since 2014.
Wow.
Yeah.
Hiyo ni miaka 11.
Imagine.
Zuri.
Na hujawahi rudi nyuma.
Well.
Ama kuna mahali hapa katikati umeteleza mama?
Ile siku ambayo alipatana yule boyfriend yake kidogo aliteleza.
Hapana, najitahidi.
Eh?
Ile time ulipatana yule boyfriend.
Najitahidi sana. Ha?
Ile time ulipatana yule boyfriend kidogo uliteleza, si ndio?
Ah, hapana. Huwezi weka boyfriend na Yesu.
Vishawishi vipo lakini unajitahidi.
Yes, kabisa.
Unasema boyfriend yako ni Yesu.
No, not really. I'm saying huwezi weka boyfriend na Yesu at the same level.
Haiendani, haiendani.
As
Yeah.
Haiendani ya
haiwezi make.
Pigo tena zaidi.
amazing stuff.
Wow.
Yeah.
Thank you so much Alice K for talking to us.
Thank you too.
Kuna track inaitwa Shuka.
Hey.
What's the inspo ya hii Shuka?
Shuka.
Hey.
Shuka nilikuwa tu na invite God kwa maisha yangu. Nilikuwa napitia vituko, kazi hakuna sometimes. So unapata watu wako na wivu, like they want to bring you down. So ukisikiza vizuri nilikuwa nasema shuka baba, kuna mambo tuongee. Like I was just inviting God in my life, nimuongeleshe one on one, like anielezee.
Naam.
Yeah.
Yeah.
Wow. Thank you so much Alice K for speaking to us about Radio 47.
Thank you so much.
Couple light, amazing. Mtoto mzuri.
Nzuri jamani.
Mtoto mzuri kama huyu munampata yuko na Mungu wake, anapiga gospel yake, anaenda shows, anainvitiwa, analipwa pesa yake kidogo, anakuja ngulusumu, anakuja anamharibia.
Mnamkaribisha kwa wash wash.
Kidogo kidogo yuko Vietnam. Ukiipata mahali
Hiyo Vietnam haikuwa kwenye shop rep nawe. Njoo tukulipe.
nime adlib bro.